Ni hapa hapa Story Page, hakuna sehemu nyingine ambapo unaweza ukajipatia story nzuri na zenye ubora. Sasa kwa kukukaribisha ambaye wewe ndio mara yako ya kwanza katika chaneli hii hapa, fanya kitendo cha kiungwana ili kujumuika na familia yetu ya Story Page. Hakikisha umebonyeza hichi kibatani kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe ili kuwa unajipatia mwendelezo wa kila tamthilia inapojitokeza. Kumbuka kwamba ziko tamthilia nyingi ambazo naziweka. Hii ni moja ya tamthilia ambazo naziupload. Kwa hiyo ukiwa umebonyeza subscribe utakuwa ni mmoja kati ya wale watu ambao wanawahi kupokea taarifa pindi tu video mpya zinapouploadiwa. Sasa na sio mwingi wa maneno, wako msimuliaji naitwa Dennis. Hii ni Story Page na kipindi kilichopo kwa sasa ni Selina. Tunaendelea kama inavyoendelea. Najua ni kipindi sana kimepita, kipindi kirefu mno. Kwa kweli nimekumisi mpenzi msikilizaji, na nashukuru na natumaini kwamba wote tu wazima wa afya na tunaendelea na majukumu mengine kama unavyojionea katika video hii hapa. Kumbuka kwamba hii ni tamthilia ya Selina. Tuko katika familia ya Mackenzie. Katika familia ya Mackenzie tunamuona Selina. Ni kipindi kirefu, kuna tofauti ya hapa na pale. Selina katika hii tamthilia anaonekana kuwa msaidizi. Msaidizi wa nani? Msaidizi wa Biko. Historia fupi ya Biko ni kwamba Biko alipata ajali. Baada ya kupata ajali akaa amesaidiwa na Nelson. Sasa baada ya kusaidiwa na Nelson, Biko alikuwa hana makazi maalum ya kuishi. Nelson alifanya kitendo cha kiungwana, akaamua kumkaribisha Biko nyumbani katika familia ya nani? Katika familia ya Mackenzie's family. Sasa ule ugeni ulishtua wale ndugu walioko pale nyumbani. Haya, tunaanza tunamuona mfanyakazi katika ile nyumba ya Mackenzie akiwa anawasiliana na nani? Akiwa anawasiliana na huyu binti. Huyu binti ni ndugu wa Selina, hajaigiza kama Selina, ni ndugu wa Selina. Kwa hiyo kuna taarifa anapewa na kuna majina tofauti, kuna jina anaitwa, samahani japo nimelisahau kidogo, lakini huyu binti kuna taarifa anapewa, na huyu binti kuna upelelezi anaofanya katika hii familia, na upelelezi unaomfanya awe katika kitu cha tofauti sana, katika riski. Inamaanisha kwamba kila anachokipeleleza siku kikigundulika atakuwa katika hatari kubwa, mwisho wa siku anaweza hata akafungwa. Kwa hiyo kuna ushauri na kuna maneno anapewa na huyu mfanyakazi. Sasa unajua sio kila ushauri unaopewa lazima ufanyie kazi. Kuna mwingine, kuna ule msemo unasema maneno ya kuambiwa unachanganya na ya kwako. Katika ule ushauri aliopewa ilimchukua muda sana kuyafikiria yale ambayo ameambiwa. Baada ya kuyafikiria anaumiza kichwa. Hivi hiki ninachoambiwa ni kweli? Kumbuka kwamba ni upelelezi, kuna kitu anakipeleleza, kwa hiyo anahitajika atoke na taarifa. Na huu upelelezi na ameenda kupeleleza familia ambayo haitaki mtu wa aina hii katika ile familia. Sasa anajifikiria itakuwaje? Vipi kama nikikamatwa? Unajua maisha ya upelelezi ni maisha magumu sana endapo kila unachokipeleleza kikija kugundulika kwamba wewe ni mpelelezi, kuna kitu unafuatilia, unakuwa kwenye riski kubwa. Kwa hiyo kama tunavyoona anafikiria sana itakuwaje, vipi kama, lakini anakumbuka kwamba kuna usaidizi mmoja ambao unaweza ukamsaidia. Anaamua kuchukua simu. Baada ya kuchukua simu, anaandika namba za ule usaidizi ambao yeye anafikiria kwamba utamsaidia. Baada ya kuandika namba za simu, anachofanya sasa ni kupiga. Baada ya kupiga, hatukujua anaongea na nani, ila tulisikia sauti tu ambayo ikisema kwamba jiandae uje. Kwa hiyo tukawa tunamuona anaitikia tu ndio, sawa, ndio, sawa. Hayo yalikuwa ni mawasiliano mafupi ambayo amewasiliana baada ya kupokea ile simu. Kumbuka kwamba yuko katika upelelezi na kuna kitu anafuatilia bado hajakamilisha upelelezi wake. Kwa hiyo akachukua simu akaongea, maelekezo ndo kama hayo ambayo anapewa sasa hivi kama unavyojionea katika video hii hapa. Maelekezo yenye asili, na katika maongezi haya inahitajika hasionekane na mtu yoyote kwamba kuna mtu anaongea naye. Kwa hiyo aliingia katika chumba ambacho akakagua vizuri, akajikuta yuko peke yake, kisha akafanya mawasiliano. Mawasiliano yenyewe Hatujaoneshwa kwamba alikuwa anawasiliana na nani wala anaongea kuhusu nini, ila tu ilikuwa ni mawasiliano. Kuna kitu ambacho anahitajika akaambiwe. Kwa hiyo alivyoshika simu kwenda kuwasiliana, akawasiliana. Kuna maelekezo alipewa, maelekezo yenyewe ilikuwa ni wakutane sehemu fulani. Kwa hiyo akamwambia sawa, akapewa muda rasmi wa kwenda kukutana. Huo muda wa kwenda kukutana akafanya kama ilivyoagizwa, maelekezo kama alivyoelekezwa kwamba inahitajika wakutane sehemu. Sawa. Baada ya kuongea na simu, akawa ameacha simu, akajipa muda kidogo wa kuwaza. Kumbuka kwamba katika mission yoyote mawazo huwa ni kipaumbele, kwa sababu katika mawazo kuna kitu unaweza ukakigundua. Huwezi ukafanya kitu tu kwa kukurupuka, lazima uwe na mawazo. Sawa, baada ya mawasiliano ikabidi aende pale alipopewa appointment. Baada ya kwenda kwenye appointment, tunaona ni giza, ila anaongea na mtu. Yule mtu maelekezo aliyomwambia, alimwambia kwamba unahitajika kuwa makini sana katika hili swala ili usije ukagundulika, kwa sababu siku ukija kugundulika itakuweka wewe katika mtihani mkubwa. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaenda mpaka polisi. Kwa hiyo hili swala lilimshtua sana. Akasema sawa, atajitahidi. Kumbuka ya kwamba ni upelelezi anaofanya, na upelelezi anaofanya ni familia ya Mackenzie. Kama wewe ni mfuatiliaji, nahisi unaijua vizuri kabisa familia ya Mackenzie. Ni familia ambayo haitaki masiara kwenye vitu vya siri, katika vitu vyao vya siri. Kwa hiyo akapewa pale maelekezo. Moja ya maelekezo ni kuwa makini katika kile ambacho anakifuatilia. Maelekezo mengine ni kufuata muda na maagizo ambayo atakuwa anapewa. Tukumbuka kwamba ana msaidizi ambaye anamsaidia katika hii mission ambayo anaifanya. Japo ni mission moja ya riski sana, lakini lazima awe na msaidizi ili kukamilisha kila ambacho anakifanyia investigation. Sasa baada ya kuwasiliana na maelekezo akawa amepewa, akasema sawa, akawa amekubali vile vigezo ambazo aliambiwa na masharti yale. Baada ya kumaliza, turudi katika familia ya Mackenzie. Kama tunavyojua utamaduni wa familia ya Mackenzie, wakati wa mchana kuna chakula. Kile chakula ni cha kujumuika kwa pamoja. Kwa hiyo katika familia ya Mackenzie wakiwa wamekaa wamejadiliana, kumbuka kwamba wamemuona mgeni mpya katika familia, lakini hawajajua imekaaje kaaje mpaka huyo mgeni amefanyaje, amekuja. Wanasimuliana sasa, wanapeana history kwamba huyu mgeni mwenyewe ni nani? Mgeni mwenyewe ni Biko. Hapo mwanzo nimekupa historia yake kwamba Biko alipata ajali. Baada ya kupata ajali akasaidiwa na Nelson. Baada ya Nelson kumsaidia akawa amemsomesha. Kwa hiyo Biko alikuwa anaishi maisha magumu sana, lakini Nelson alifanya kitendo cha kiungwana, akawa amemchukua Biko. Baada ya kumchukua akawa ameishi naye. Sasa tunavyoona wanafamilia wakiwa wamekaa wanapiga story kumhusu mgeni. Sawa, muda huo wanapakuliwa chakula. Kumbuka kwamba ni muda wa chakula, na muda wa chakula waga wanaheshimika sana. Muda wa chakula ni muda ambao unahitajika ukae utulie na fanyeje ule chakula. Sasa katika story, katika kupiga story, wanaingia moja mmoja. Kumbuka kwamba meza ya chakula ina viti vingi na hapo hawajakamilika, wapo wengi. Kwa hiyo wanaingia mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ili wajumuike wote katika maombi na katika kula. Aya, wapo wanapiga story, wanaendelea kuelezeana kuhusu kusimuliana historia ya Biko, maana Biko ni mgeni katika familia. Biko bado hawajamjua vizuri, japo walikuwa wanamjua, lakini hawajajua nini kimetokea hapa katikati. Imekuwaje Biko na Nelson mwanzo walikuwa na beef, lakini imekuwaje sasa hivi Nelson amemsaidia Biko na amekubali kuwa Biko aje ashughulike na awe ni mmoja wa wanafamilia ya nani? Ya Mackenzie. Muda huo wanawasiliana, mara pap Biko akaja. Biko naye kwa sababu ni mmoja wa wanafamilia anakuja, japo anasikia minong'ono kwa mbali, hakujua wanaongelea nini. Alipofika, kwa sababu ni mgeni na ndiye aliyewapa wasiwasi wanafamilia, kitu alichokifanya ni alikaribishwa mezani. Baada ya kukaribishwa mezani, akafika akakaa kistaarabu kabisa. Baada ya kufika kukaa, sasa meza kimya, kwa sababu unajua kuna ile wanakuwa wanamsema mtu, lakini akisha kuja wote wanakaa kimya. Kwa hiyo ndo kama ilivyotokea hapa kwa Biko. Biko baada ya kujitokeza kufika, meza nzima ilikuwa kimya wakimsikiliza yeye. Biko bila hiana alisema, nashukuruni jamani, kujumuika na nyie katika hii familia. Kuanzia leo namshukuru pia Nelson, kuanzia leo amenisaidia na amenifanya nijumuike kuwa mmoja wa Mackenzie's family, mmoja kati ya familia wa Mackenzie. Kwa hiyo nitakuwa hapa kwa muda. Japo sio wote walikuwa wanapenda uwepo wa Biko katika ile familia. Kwa hiyo wengine walimuuliza maswali kwamba utakuwepo hapa mpaka lini. Biko alisema kwamba mimi Nelson amenisaidia sana, nitakuwa hapa kwa sababu kuna project moja naifanya. Nelson Biko baada ya kupitia matatizo, Nelson alimchukua akamsaidia, baada ya kumsaidia akamsomesha, akamfanyia kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa Biko anafanya kazi katika kampuni fulani. Na Biko kwa sababu hawezi akaishi maisha ya kuishi tu kwa mtu, lazima afanye nini? Afanye mchakato ajitegemee. Biko akasema ya kwamba yuko pale kwa muda, anahitaji aende akajitegemee, na walikuwa wanahitaji kujua muda rasmi ni kwa muda gani atakaa pale, kwa sababu kulikuwa kuna ugomvi umetokea na Biko hapatani na familia nzima. Wapo wachache ambao wanapatana nao ikiwemo Nelson, lakini wapo pia ambao hapatani nao ikiwemo huyu dada. Akawa amesema kuna nyumba anaijenga, ile nyumba mpaka siku itakapokamilika ndipo atafanyaje? Ataondoka. Lile swala la mpaka nyumba itakapokamilika liliwacha sana midomo wazi na kufanya wafikirie kwa mpaka kuja kuondoka kwa Biko mpaka siku nyumba ikamilike. Lakini hawakuwa na jinsi, kwa sababu Nelson mwenyewe mhusika mkuu wa ile familia ndiye aliyemkaribisha, basi hakuna wa kumpinga. Biko aliendelea kukaa pale na kuendelea kupiga stori moja mbili tatu, akiendelea kuwaambia mipango yake, jinsi alivyofurahi na mambo mengine mengine ya kifamilia. Muda huo wanakula. Katika chakula bado watu wanazidi kuongezeka, wanazidi kuongezeka. Kumbuka kwamba kama nilivyokuambia ya kwamba bado wote hawajaja. Wachache sana ambao wamekuja katika familia ya Mackenzie, hii meza inajaa. Kwa hiyo mmoja baada ya mwingine. Japo wengi wanaendelea kumshangaa ya kwamba mpaka siku nyumba yake itakapokamilika ndipo atakapoondoka. Itakamilika lini? Walimuuliza. Lakini yeye alijibu akasema nyumba haitochukua muda sana, ila itakamilika tu. Kwa hiyo wawe wapole, wampokee kama ndugu yao, naye ana furaha sana kujumuika na anazidi kumshukuru Nelson kwa kumkaribisha katika ile familia, kwa sababu Nelson kwake amekuwa ni msaada mkubwa. Na anasimulia, anasema ya kwamba hakuwa na sehemu ya kukaa, hakuwa na malazi, hakuwa na makazi mazuri. Kwa hiyo wakamwambia sawa, unakaribishwa katika familia. Lile jambo lilimpa faraja sana, kwa sababu alikuwa anafikiria ni wote wanamchukia, wote wanamtenga, kwamba anayemkubali ni Nelson tu. Lakini sasa baada ya kukaribishwa, kile kitendo cha kumwambia karibu, alipigwa na butwaa kidogo, akaanza kujiuliza, mimi kabisa ndo mnanikaribisha, mimi, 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 yani mpaka akajishika kwamba mimi mnanikaribisha. Lakini wao walimwambia sawa, kwa sababu tayari umeshajumuika na familia yetu, hakuna shida, sisi tupo pamoja na wewe kwa lolote utakalotokea, utakapopungukiwa, utakapofanyiwa nini, sisi tupo pamoja, ili mradi washikamane kama familia, kwa matatizo yoyote yatakayojitokeza wasaidiane. Lile jambo lilikuwa ni jambo la busara na ni jambo ambalo lilimpa faraja pia Biko, maana Biko alijiona ni mpweke, alijiona ni mtu aliyetengwa na familia kulingana na yale matatizo yaliyokuwa yametokea. Lakini baada ya kumkaribisha, hichi kitendo kilimpa faraja kwa kweli, kilimpa furaha, wakampa na company. Kumbuka kwamba kama nilivyokuambia, anakuja mmoja baada ya mwingine kuja kula. Kwa hiyo company ilizidi kuongezeka na stories zilizidi kuwa nyingi. Na kama mgeni akija katika familia lazima mkae chini, mwanze kupiga story, mwanze kumuuliza ilikuwaje kwaje, ilitokeaje huko nyumbani. Ndicho kilichopo kwa Biko. Kwa hiyo Biko yupo anasimulia vya nyuma, wanaendelea kumkaribisha mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo Biko yupo bado anaendelea kuulizwa maswali na anaendelea kujibu kulingana na vile wanavyomuuliza. Wanamuuliza kuhusu familia, mambo mengine anashindwa hata kuyajibu kwa sababu kulingana na matatizo yaliyompata, kumbukumbu zinapotea zingine, kwa kila ambacho anakikumbuka anakijibu. Muda huo tukumbuka kwamba ni wakati wa chakula, kwa hiyo wapo wanakula huku wanapiga story.
Kumbuka kwamba kuna mdada ambaye yuko kwenye mission kule na ameambiwa awe makini sana katika mission yake, kwa sababu akikosea kidogo inaweza ikampelekea hata akapelekwa polisi, hata kufa, kwa sababu familia ambayo anaichunguza sio familia ya kitoto, ni familia ambayo iko serious sana, na ikija kugundua kama kuna mtu ambaye anawafuatilia itakuja kuwafanya kitu mbaya. Kwa hiyo Biko yeye anaendelea kula. Baada ya kuendelea kula, wageni wanazidi kuongezeka katika meza. Kuna mwingine anakuja, wengine hawajamuona kabisa Biko katika familia ile, lakini wanapigwa na butwaa pale wanapomuona Biko. Kama unavyoona nyumba ni kubwa, sebule ni kubwa, jiko ni kubwa, na wapo wanaendelea kula chakula kitamu kile ambacho kimeandaliwa na mama. Mama nani? Mama yule ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Anajitahidi kuandalia mazingira, kuandalia chakula na kuwakaribisha mmoja baada ya mwingine. Nyumba ni kubwa, familia ni kubwa, kwa lazima apite kwa kila nyumba, kila chumba, ili tu kuhakikisha wote wamejumuika kwa pamoja wapate chakula cha pamoja. Katika hichi kitendo cha chakula, Nelson hakuwepo. Nelson hayupo katika haya majadiliano ambayo anajadiliana na Biko, lakini Nelson yuko katika shughuli zake. Kumbuka kwamba Nelson mawazo mengi anamwaza Selina, anamfikiria sana Selina. Biko anazidi kumkaribisha huku wanamkumbatia. Mgeni mzuri ni yule ambaye anakaribishwa kwa furaha, amani na tabasamu. Sasa Biko kwa kukaribishwa kokote ana furaha, anafarijika sana kuona wamemkaribisha vizuri sana, kitu ambacho hakutegemea kama kinaweza kikatokea. Kwa hiyo alishindwa kuificha furaha yake. Baadaye akaamua tu kuionyesha furaha yake kulingana na kile walichomuonyesha. Kwa hiyo Biko anaamua kumkumbatia huyu dada baada ya kumkaribisha vizuri katika familia. Sawa, tunaendelea na chakula. Kumbuka kwamba bado muda chakula ndio huo hapo, na familia imezidi kuongezeka, watu wamezidi kuwa wengi. Chakula sasa kinaendelea na Biko bado yupo anapiga story, bado Nelson hajaingia. Nelson amemiss hapa, ilihitajika naye awepo ili wajumuike kichakula kwa pamoja, lakini Nelson hayupo, yupo katika shughuli zake za kiofisi. Na Nelson kulingana na alichomfanyia Biko amemiss Selina, na Selina anafanya kazi Bennett na Nelson. Yaani Selina ni msaidizi wa Biko. Kwa hiyo Nelson anafikia lile swala na anafurahi kwa kweli, kwa sababu hiyo ndio itakuwa chance ya yeye kuonana na Selina. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba huenda Selina ameshakosana na Nelson, kwa sababu mimi binafsi nina muda sana sijaitazama hii tamthilia. Nimeitazama leo nikaona nisiwe mchoyo kukusogezea kila ambacho nimekipata. Nelson pia anajumuika na familia kwa ajili ya kupata chakula. Lakini tunamuona mama huku akiwa katika mawazo, katika maongezi, katika mafikirio. Hatujajua mimi na yeye anafikiria nini, lakini kuna jambo kubwa na la muhimu sana ambalo analifikiria. Kule Nelson baada ya kujumuika na chakula anaendelea kumkaribisha Biko kwa ndugu zake kwamba huyu atakuwa ni mmoja wa wanafamilia ya Mackenzie, kwa hiyo tumkaribishe wala tusimnyanyapae. Sawa, baada ya pale, kumbuka kuna yule dada aliyekuwa anafanya uchunguzi, akawa ametoka kule, amerudi, amekaa akakutana na Nelson sebleni. Sasa Nelson yeye alikuwa busy na mambo yake, kulikuwa kuna kitu anafanya, matunda anaangalia katika kabati ale. Yule dada akawa amekuja, baada ya kuja akawa amemsimulia kitu kidogo kuhusu Selina. Sasa akawa amemkumbusha Nelson machungu, kwa sababu Nelson kuna kauli moja aliongea hapa akasema kwamba ninajitahidi nisimkumbuke Selina, lakini kwa hali ya kibinadamu najikuta nashindwa, naumia Selina, Selina wangu na misi sana, ninajitahidi kwa kweli. Baada ya kuwa kuna muingiza kama ambiwa, akamshukuru yule dada baada ya kumwambia habari kuhusu Selina, lakini yule dada akamwambia hapana, hiyo asante haikutakiwa itoke kwako, itakiwa itoke kwa nani? Kwa Selina. Lakini Nelson alisema ya kwamba hata kama ni kwa Selina, mimi ninachoshukuru ni kwamba Selina anafanya kazi Bennett na Biko.
Kwa hiyo wako pamoja. Naamini kama siku nikimhitaji Selina nitajumuika na Biko, nitatumia Biko kwenda kumpata na Selina. Biko ndio alikuwa anaongea na udada kwanza kabla Nelson kuingia. Kwa hiyo baada ya Nelson kuingia, Biko akawa amesimama ili kumkaribisha huyu mdada kuongea na nani? Kuongea na Nelson. Baada ya mdada kufika, Biko ikabidi awapishe. Kwa hiyo baada ya kuapisha, Nelson akawa anaongea na yule mdada. Huyu mdada akawa anampa taarifa zile ambazo amezisikia kumuhusu Selina. Kwa kile kitu cha kumsimulia Nelson, kile kitu kinamtonesha kidonda, kinamuumiza kwa sababu alikuwa amechukua muda sana amemsahau Nelson, lakini sasa ndo hivyo, imebidi akubali. Ni muda sana, lakini hana jinsi, imembidi tu akubali kwamba kwa sasa amempoteza Selina, ila kuna muda ana miss, kuna muda anamkumbuka, anatamani kuwa hata karibu yake, lakini hakuna jinsi. Ila kikubwa alichokisema ni kwamba kama akimisi, amejitahidi, tuseme ni kuwekeza, amewekeza kwa Nelson, kwa Biko. Kwa hiyo akijitahidi ataenda ofisini, kwa sababu Selina ni msaidizi wa Nelson, wa Biko, basi ataenda kuongea naye. Ni mengi sana yalijiri, ni mengi sana yametokea, ni mengi sana yatatokea. Hatujajua huyu mdada anafanya upelelezi wa nini katika familia hii, na hatujajua ni nani aliyekuwa anaongea naye kule akimpa ushauri. Ni mengi sana kujiuliza. Hatujajua bado Selina yuko wapi, kwa nini waliachana na Nelson. Kwa nini Nelson alisema ya kwamba Selina hamwazi kwa sasa na anajitahidi asimuanze, ila siku akimisi ataenda kumuona katika ofisi. Yapo mengi sana kujiuliza, na kadri anazidi kujiuliza anazidi kumkumbuka pale ambapo anapewa taarifa ya Selina. Selina alikuwa ni mke wa Nelson, lakini kwa sasa hawapo pamoja. Hatujajua ni nini kilingiliana katikati. Kwa hiyo hii taarifa ili uendelee kuzipata, maana sasa hivi nipo updated sana. Kwa kila kipindi kipya nitakuwa nakusogezea wewe msikilizaji wa tamthilia hii, wa tamthilia na wa channel hii. Kwa hiyo ninachokuomba usisahau kubonyeza hii button chini ya video iliyoandikwa subscribe ili kujipatia mwendelezo. Majibu ya maswali yatafuata katika kipindi kijacho, ila unaweza ukatabiri nini kitafuata, nini kitafuata baada ya hapa. Maana Nelson alisema hamisi Selina, lakini kuna muda akasema kwamba siku akimkumbuka atamfuata kwa sababu anafanya kazi na nani? Na Biko. Na kuna machache na mengine mengi ambayo alikuwa anasimuliwa na anaambiwa kuhusu Selina. Kwa hiyo toa maoni yako wewe mwenyewe kwa kufikiria kwamba Selina kwa sasa yuko wapi? Kwa nini Nelson alisema hii kauli? Na huyu mdada ambaye anafanya upelelezi, kwa nini anapeleleza? Na ni mdada amefanana copyright na Selina. Wamefanana sana kwa kila kitu. Hebu toa sababu, toa maoni, bahatisha, kwa sababu kipindi kijacho nitataja majina ya wale ambao watatoa comment katika chini ya video hii. Kama watakuwa wamepatia, nitakutaja katika video ijayo kwamba wewe kweli ulibahatisha, Selina kweli yuko sehemu fulani, Nelson anasema hichi kitu fulani, ni kweli alichokisema ni kwa sababu fulani. Ili uendelee, maana simulizi ni nyingi, kuna Pete, kuna Uba, kuna simulizi za Kibongo, za Kikenya na simulizi zingine nyingi sana. Kwa zote nitakuwa na upload katika channel hii hapa. Kwa hiyo ninachokuomba usisahau kuibonyeza hii button nyekundu ili kuwa mmoja wa familia yetu ya Story Page. Channel ni hii namba 1, na mimi pekee ndo ndipo ruksa ya kusogezea wewe story zote ambazo unazihitaji. Kwa hiyo usikose katika kipindi kijacho, usikose na usiwe mmoja kati ya watakaokosa katika channel hii hapa. Asante kwa usikilizaji wako, asante kwa utazamaji wako, nikutakie siku njema.